Mara baada ya kocha Fadlu kuachana na klabu ya Simba Sports Club, of course aliacha katika wakati ambao wengi hawakutegemea, na wakati anaondoka ilikuwa ni warudi kwanza Tanzania ndipo aweze kufanya utaratibu mwingine, lakini unfortunately hakufanya hivyo. Wamerudi wote, lakini yeye hakurudi. Moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wa Simba wanasema ameondoka ndivyo sivyo. Lakini niko hapa kukuletea timu mpya ambayo anaichezea, timu ambayo anaicoach kwa sasa hivi. Mara baada ya kuondoka Simba, basi amepata mkataba mpya kwenye timu nyingine ya huko Mambele, si ndio? Sasa timu ambayo ni rasmi sasa, Fadlu Davids atakuwepo, basi ni Raja Casablanca. Na hii ni timu ambayo ameanza kuitrain jana, tayari yuko kazini na ameshaanza kufanya kazi, tayari ameanza kuwajua wachezaji wake, lakini zaidi ameondoka na benchi lake la ufundi kama ilivyo kawaida. Kwa unavyowaona hapo, utaona wale wale ambao walikuwa Simba wameshaondoka naye tayari na wako hapo kwa ajili ya kuanza kazi, kwa ajili ya kuitrain na kuihakikishia Raja inakuwa timu bora kabisa, pengine huku atachukua makombe, maana kwa Simba ilikuwa ngumu kiasi chake. So ameondoka na ndugu zake wote ambao alikuwa nao pale Simba. Haya sasa tunaondoka na Fadlu kwenda Raja. Kuja nione mashabiki wanasemaje. Anasema lolote baya liwakute. Huyu anasema kwa hiyo wanetu mmetutupa baharini bila ya boya, au sio? Huyu anasema betrayers in city, what you did wasn't good, but all in all good luck. Sisi sio milima, tukiwa popote kama people tutaonana. Huyu anasema wanavyocheka kama hawajatuacha. Huyu anasema kocha msaidizi kavaa kiatu alichopewa na Jayrutty. Jamani, kwa mzee Fadlu sisi umetuona namna gani vipi Simba eti babu? Unasema matapeli nyie, yamekushinda kuwa kocha mkuu. Like huyu warudishe viatu vya ubaya ubwela. Mbona kama wako serious, ni vya Jayrutty kweli? Anyways, kama unavyoona mashabiki hawajafurahi na wanasema kwamba amewaacha kwenye mataa kama ambavyo unaona hapo. Nini maoni yako juu ya hii? Usisahau kusubscribe.